Gaucho ni mtu wa class 1. Ati amewekwa kwa bodi kwa Mama Lucy kusimamia madaktari wale wamesoma for 30 years. Akilipa school fees.
Allah.
Ndio kuwa daktari lazima ukuwe umepata marks mzuri class 8, form 4 na kuendelea.
Yes.
Mtu wa class 1 anasimamia madaktari Mama Lucy.
Is there anything wrong with your head?
Last week watu wamekufa Mama Lucy juu madaktari wamegoma. Ati Oburu ndio party leader na Oburu anataka senator. Hii ni Kenya gani? Hata Raila Odinga alikuwa party leader. Ushaisikia akitangaza anataka MP? Anataka president. Oburu is a conman.
Come again.
Oburu is a conman. Na sisi tumesema Oburu ni Linda Mchanga na ile timu yake. Na hii pesa imemwagwa hapa, watu wanabebwa kama mawaru, wanapelekwa Kisumu.
Jesus.
Waende wakule kachumbari huko au wakule nyama tena warudishe hapo wapewe 200 wakunywe chai. Sisi tunalinda ground.
My God.
Na ground ni wananchi.
Jesus.
Ndio unaona Sifuna anasema mnaniona mzuri. Huko nyuma mmeniona, pale juu mmeniona, mimi ndio Sifuna.
We don't care.
Okanga ndio Sifuna.
Hii tuhusu.
Sasa hii biashara watu wa two term, nawaambia sasa hii tukianza kupiga hapa kura, walai Ruto atapata kura 2 hapa kwa bunge ya Jacaranda. Ruto anaanza kuangukia hapa. Na mimi nafurahia spika sana. Mimi nafurahia sana.
Can you go straight to the point?
Nafurahia.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Nikiingia kwa social media, watu wa Nyanza ndio wanaimba tu two term peke yao. Ukienda Ukambani one term.
Yesu.
What did you say?
Western one term. Na si wote ndio Nyanza.
Hakuna.
Na mandugu zetu hapa kutoka Nyanza wako one term. Friday pale Western kimeumana. Kimeumana Friday Western. Tunaenda kutangaza kiongozi wetu Kingpin ambaye tunapenda Mr.
Edwin Watenya.
Edwin Watenya Sifuna.
Wait.
Mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Sifuna oye! Sifuna tibim! Sifuna ria! Sifuna ha! Haramba! Oparanya ameongea last week but one. Kizungu kubwa. Last week but one.
What?
Sio wiki ingine, ni ile ingine. Akasema kuuza Ruto Western imekuwa ni kama kuchukua nguruwe uingie kwa msikiti.
Jesus! Jesus is Lord.
Ama uchukue viatu uingie naye kwa msikiti.
Ulisikia wapi?
Western tumesema Ruto tawe.
Correct.
Movement anatembea sasa ndio iko Western.
Exactly.
Na CS Oparanya, mimi nataka nikuambie wewe ni mtoto wetu. Jiuzulu utoke kwa hii serikali.
No, they will go keep you abeg.
Watu kwa hii bunge wanasupport watu juu ya pesa. Akitumia 10 bob anasifu huyo mtu. Huyo mtu akikosa kumtumia anamtukana.
You are right. Clap for him.
Hiyo sio siasa mzuri.
We don't care.
Penda mtu kutoka kwa roho yako, sio kumpenda kwa sababu ya pesa. Mimi nikianza siasa yangu hapa sikuwahi salimia Raila.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Sikuanza siasa kusupport Raila juu ameniita. Kampeni iliisha, kura Ruto akaiba. Mimi nikakaa kwa one term na Raila Amolo Odinga. Tukafanya maandamano, nikashikwa mara 6. Na mwenye alikuwa anafanya nitoke ni Raila Amolo Odinga.
Yesu!
What did you say?
Yeye ndiye alikuwa anatuma Danson Omar
You are a liar.
Pesa ikikuja wewe kula. Sijakataa. Ile njaa uko nayo ndio pia mimi niko nayo. Lakini mimi sina njaa mingi ya kuombaomba pesa sana.
Surely. Surely.
Ukiona mimi niko kwa social media naomba pesa, ninaenda kwa Raila Odinga.
This man.
Ama naenda nyumbani kwa kampeni. Na kampeni siwezi toa kwa mfuko yangu. Hata Raila Odinga hakuwa anatoa kwa mfuko yake.
God forbid.
Alikuwa anachangiwa. Hata Gachagua ameenda US kuleta pesa.
Okay.
Now your head correct.
Hata Ruto anachangiwa. Hata Kindiki atachangiwa. Mimi ni nani nisichangiwe?
God have mercy upon us. Very interesting.
Kama wewe unapenda siasa ama wewe ni mfuasi unapenda kupata taarifa za politics, utagundua Nuru Okanga anakuanga mjanja sana. Sasa unaona saa hii amereveal kitu yenye watu wengi hata hawakuwa wanafikiria. Cause wakati Oburu alisema yeye anataka ata retain ama atajaribu kung'ang'ania kiti yake ya ugavana, hakuna mtu alikuwa anaongea hiyo maneno. Kila mtu alikuwa tu yani yako sawa, until wakati Nuru alisema as a party leader unafaa kugo after the highest political position. So Okanga anauliza vizuri, how comes wewe ni political parties leader, wewe ni chama, yani wewe ni kiongozi wa chama cha ODM, lakini bado unafikiria mambo na kuwania useneta, eh? Wewe ni deputy party leader wa ODM, lakini bado akili yako imekwama kwa kuwania ugavana. So Okanga anaeleza vizuri, chama cha ODM kiko totally confused. Yani imagine party leader anataka useneta, alafu deputy party leader anataka ugavana. Hebu jaribu imagine hiyo maneno. Hiyo ni sawa na kuniambia saa hii, kwa mfano chama cha UDA, William Ruto aende atafute ubunge ama useneta, alafu ule tuseme mwanachama ordinary party member akuja awanie upresident. How organized can that be? Kwa sababu unajua political hierarchy inaenda kulingana na viongozi. As a party leader, wewe ndio unafaa kuwania kiti kikubwa kushinda wale wengine, lakini party member atawania aje the highest position, alafu we party leader ubaki tu uko kwa ground? So I think ni vile tu watu walisema hata kama ODM is dead, at least wakuwe organized kidogo politically, at least wajaribu ku regain their focus, waangalie ndio, hata kama tuko kwa broad based government, what should we do politically? Huyu ni Oburu Odinga, yeye ndio party leader, anafaa kuwania upresident. Huyu ni deputy party leader, anafaa kuachana na mambo ya ugavana, afikirie kuwa vice, yani deputy president, aingie mashinani atafute kura. Lakini sasa hii ya ODM hii ni maajabu. Hata kama ni kuwa confused, hawa jamaa wako beyond confusion. Yaani wanafanya vitu ironically the opposite way. But ni sawa, hata kama wako broad based government, si lazima wawanie president na deputy president. Wanaweza salia kwa hizo vitu, kwa hiyo viti vyao tu, kuwa governor kuwe governor. Kwa sababu at the end of the day hawana haja, hata hiyo haiwashtui.